Tumeingia ubia na sekta binafsi kwa ajili ya uendelezaji wa kujenga vituo vingi zaidi ili wananchi waweze kuwa na moyo wa kubadilisha mifumo ya magari yao kuweka mifumo ya gesi, kwa sababu watakuwa wanapata gesi hiyo kwenye magari yao, watakuwa wanajaza kwa wepesi zaidi. Kwa sasa hivi kuna changamoto kwamba foleni sana kwenye vituo, lakini kwa uwekezaji ambao wizara kupitia TPDC wanafanya na kwa mashirikiano ambayo tunayo na sekta binafsi, tunaendelea kuboresha matumizi ya gesi kwenye magari kwa kuweka vituo vingi zaidi ili wananchi waweze kupata huduma hii kwa wepesi zaidi na tuweze kubadilisha mifumo na kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha tunaendeleza matumizi ya nishati ambayo ni rafiki zaidi. Kwa hiyo pamoja na hiyo pia wametushauri kuendelea kuhakikisha taasisi kwa kadri ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, taasisi ambazo zina watu chini ya zaidi ya 100 waendelee kufungiwa mitambo ya gesi kwenye mashirika yao kwenye taasisi zao. Maelekezo yale tumeyapokea na tayari tuna mpango wa kuendelea kuwekeza zaidi kwenye taasisi hizi pamoja na TPDC, lakini kwa taasisi yetu ya REA tunaendelea na mikakati hii. Tayari tuna mpango wa kupeleka umeme kwenye taasisi mbalimbali kuanzia Januari ili kutimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo alituelekeza kwamba tuhakikishe taasisi ambazo zina watu wengi basi zinatumia nishati safi ya kupikia gesi kwa ajili ya kubadilisha matumizi ambayo yanaenda kuwa rafiki zaidi kwa mazingira. Kwa hiyo yale yote ambayo kamati imetuelekeza kwa kweli tumeyachukua na tunaendelea kuifanyia kazi. Wizara tuna mipango, tunaendelea kuifanyia kazi. Kubwa tu tunajitahidi mipango hii itekelezeke kwa wakati ili tuendane na kasi ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba gesi ambayo tunayo inaendelea kutumika na kuchagiza matumizi ya nishati safi ambayo ni salama kwa mazingira yetu.
Na leo tumekuja hapa Kinyerezi ambako ndio chanzo cha umeme unaozalishwa hii kilovolt 220 unaokwenda kwenye eneo la mpaka Morogoro na utaenda mpaka kule Ihuma Dodoma mpaka Mzuzu na hatimaye mpaka Kintingo kule Manyoni. Kwa hiyo kama kamati ambayo inasimamia utengaji wa fedha au bajeti ya nchi, tumekuja kushuhudia jinsi kazi inayofanyika na tumeona loti ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka pale Morogoro imekamilika kwa 100% na imetumia gharama ya bilioni 76.23, na eneo linalofuata kutoka pale Dodoma, Morogoro kwenda mpaka kule Dodoma itatumia bilioni 67.75 na kwenye iko 99%. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa hatua hii, kazi imefanyika kubwa na Watanzania wana hamu sana kuona kwamba sasa reli ya SGR inaanza kazi. Kwa hiyo kwa hatua hii tunaona mwelekeo ni mzuri na kama kamati tunaona kazi inakwenda vizuri sana.
Lakini kwa ziara hii ambayo ya Dar es Salaam walipata nafasi pia ya kutembelea Gasco ambao wasambazaji na wasambazaji wa msingi wa gesi, na wameona mipango ya TPDC na kupitia kwa kampuni yake tanzu ya Gasco katika kuhakikisha anasambaza gesi kwa ajili ya uzalishaji. Lakini wametoa maelekezo mbalimbali ambayo tumeyachukua. Lakini kwa wakati huo tumepata nafasi ya kuweza kuwaeleza mipango yetu kama serikali ya kuongeza uzalishaji wa gesi kwenye visima vyetu, mitambo yetu kule Songosongo, ambayo tumesema kwamba katika muda mfupi kati ya sasa hadi April Songosongo kutafanyiwa ukarabati mkubwa na kuhakikisha gesi inaongezeka kwa maana ya uzalishaji kufikia futi za ujazo milioni 30 kwa Songosongo. Lakini Mnazi Bay kutafanyika na maboresho, kutachimbwa visima viwili pamoja na kufanya marekebisho mengine ambayo tunatarajia kwa pamoja itapofika Disemba 2024 kutakuwa na futi za ujazo milioni 25.